Ishara tano muhogo ukiwa ndani ya kitumbua kwa mara ya kwanza ni jambo la kawaida kwa mwanaume. Mwanaume anayefanya mapenzi kwa sababu amempenda mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba kama ni mara ya kwanza kufanya mapenzi na mwanamke, alafu hizi ishara zikaonekana, ni jambo la kawaida kabisa kwa sababu ni mara ya kwanza kufanya mapenzi na huyo mwanamke. Lakini hususan nazungumzia wanaume ambao wanapenda, so wale ambao hit and run. Hapana, nazungumza mwanaume ambaye anapenda. Ishara ya kwanza, kusahau kabisa staili ambazo zinafanya mwanamke akuheshimu kama mwanaume. Hili ni jambo la kawaida kwa mwanaume. Hata mimi Isaac Kanyankole linanitokea, kwa maana wanafanya mapenzi kwa mwanamke niliyempenda, ila mimi sio poyoyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ishara hii ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria wazi kwamba ni kwa sababu ni mara ya kwanza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni ishara ya kawaida kabisa kama utakuwa unafanya mapenzi kwa mara ya kwanza na mwanamke, ikitokea chukua ni jambo la kawaida. Na pia namba mbili, papara ya kutoamini umepewa kitumbua ambacho ulikuwa unakifukuzia kwa muda mrefu. Hii huwakumba sana wanaume ambao wanapenda sana kama mimi Isaac Kanyankole. Kwa hiyo hii ni ishara ya kawaida sana kama itatokea kwa mara ya kwanza unafanya mapenzi, ichukulie ni jambo la kawaida kabisa kabisa. Na pia ishara ya tatu, kumuonea huruma kwa kuunganisha mabao zaidi ya matatu muhogo ukiwa umesimama. Hii inatufaa sisi ambao huwa tunaunganisha mabao hivyo kwa mara ya kwanza unakuwa bado unajamsoma, anaweza chapa ilale au ndo wale kimoja amechoka. Kwa mara ya kwanza huwa hii ishara inaweza ikatokea kwa wale wanaume ambao wanaweza kuunganisha bao. Na pia ishara nyingine kumuonea ishara nyingine namba 4, kutumbua macho ukiwa unamtazama usoni ni jambo la kawaida kabisa. Hii ni kwamba unakuwa bado muamini kama wewe ndio umetunukiwa hicho kitumbua kwa sababu ya kutumia muda mrefu kutafuta hicho kitumbua. Kwa hiyo hii ishara ikionekana ichukue ni jambo la kawaida kabisa kabisa. Na pia ishara nyingine, kuzungumza maneno ya kero muda wote. Mimi hili jambo huwa silifanyi kabisa, ila wapo wanaume ambao huzungumza maneno ya kero, mfano imeingia mbona haingii? Hii ni kwa sababu ya kuwa na hofu kwa kile ambacho au kwa kutokana na kupewa kitumbua. Kwa hiyo kama itaonekana hii ishara ni ishara ya kawaida kabisa, ichukulie kwamba ni ishara ambayo huwa inatokea kwa wanaume wengi kwa mara ya kwanza wanapokuwa wanafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo kwamba endapo kama utaiona hii ishara ni ishara ambayo ni muhimu sana kuichukulia ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ishara ni ishara ya kawaida, endapo kama itatokea basi ichukulie jambo la kawaida. Pia hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000, na pia unaweza kupata ushauri na bila kusahau unaweza kupata video za staili za mapenzi. Kwa hiyo unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo hakikisha unanicheki ili uweze kupata mafunzo pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe.